Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kam darsa rabi ashara, darsu rabi ashara, somo la 14. Somo la 14, yakulu hafidhahullahu taala, anasema fil umrati yajuzu laki, katika umra inafaa kwako wewe mwanamke. Fil umrati, katika umra ni katika kutekeleza ibada ya umra. Yajuzu laki, inafaa kwako wewe antalbasi ma shiti mina thiyabi, kuvaa unachokitaka katika nguo. Katika umra inafaa kwako wewe kuvaa nguo yoyote ile unayoitaka, ni kwa lugha fupi. Wayajuzu lubsi ashurabi, na inafaa kuvaa soksi za miguu. Wayajuzu, na inafaa lubsi ashurabi, kuvaa soksi za miguu. Wayahrumu alaiki niqabu, na inakuwa ni haramu juu yako kuvaa niqabu. Wayahrumu alaiki niqabu, na inakuwa haramu juu yako kuvaa niqabu. Walubsul kuffaz, na kuvaa soksi au bloksi za mikono. Na inakuwa haramu kuvaa soksi za mikono au zile za bloksi, ima ya soksi au kama mipira, yote ni aina moja. Kwa hiyo kwenye umra kwa mwanamke inafaa chochote, nguo yoyote ile anayoitaka, na itafaa kwake kuvaa soksi za miguu, lakini inakuwa ni haramu kwa mwanamke huyo kuvaa niqab akiwa umra na kuvaa soksi za mikono. Walubsu dhiqi alladhi yubayinu tafasila aljismi, na kuvaa mavazi membamba au mavazi yenye kumbana au mavazi mepesi haswa yenye kumbana, alladhi, mavazi ambayo yubayinu tafasila aljismi, mavazi hayo yanabainisha mikato ya mwili, yani viungo zile kwenye joint. Alladhi, mavazi ambayo kwa kubana ambapo yubayinu tafasila aljismi, nabainisha mikato ya mwili. Kwa ni haramu kuvaa mavazi ya aina hiyo yenye kubana kiasi ambacho yani mikato ya mwili ile inafanyaje, inaonyesha. Na sio kwa mwenye umra tu, hata kama ikiwa kawaida nyumbani unawamikatazwa kuvaa nguo zenye kubana zikaa mikato ya mwili inajionyesha, viungo vinaonekana, kile kitu fulani, wengine najua kile kitu hiki. Hata kuwa nguo mzito ikiwa na bana basi yaonyesha na maana, ikiwa nyepesi ndio zaidi, ikiwa nyepesi ndio zaidi. Kwa hiyo katika masala ya ukatazwa kuvaa yenye kubana sio akiwa umra tu, hadi sehemu nyinginezo. Kwa hiyo kuvaa niqab na kuvaa socks za mikono na kwa ni nini? Na kwa haramu kwa mwenye kufanya au mwenye kutekeleza ibada ya umra. Darsul khamis ashara, somo la 15. Yajuzu laki, inafaa kwako wewe lubsul abaati, kuvaa abaya. Al-abaya ni Kiarabu inaitwa hivi, kuvaa abaya ala alkatfi, inayoishia juu ya mabega. Yajuzu laki, inafaa kwako wewe kwa mwanamke, lubsul abaa, kuvaa abaya, ala alkatfi, linaloishia juu ya mabega, bisharti, kwa sharti ambayo antakuna wasia, liwe hilo abaya liwe pana. Bisharti antakuna wasia, kwa sharti hilo abaya liwe pana. Wala budda, na hakuna budi, yani kuna budi, yani ni lazima. La wala budda antalbasi, na hakuna budi ni kuvaa, antalbasi, kuvaa, yani hakuna ubaya, hakuna ubaya kuvaa khimaran, mtandio, yastatiru as-sadra, mtandio ambao utausitiri kifua, walkatfi, na mabega, min al-amami wal khalfi, kwa upande wa mbele na kwa upande wa nyuma. Wala budda antalbasi, na itafaa pia kuvaa, talbasi anamaanisha mwanamke, kuvaa mwanamke huyo khimaran, mtandio ambao yastatiru sadra wal katfa, utausitiri kifua na mabega, minal amami wal khalfi, kwa upande wa mbele na kwa upande wa nyuma. Wa alla takuna alabaatu, na liwe lisiwe ilo abaya. Wa alla takuna alabaa, na lisiwe ilo abaya, zinatan fi nafsiha, ni lenye mapambo au ni mapambo lenyewe, ilo abaya yenyewe likawa ni mapambo, au khafifatan, au ni jepesi, au muwattaratan, au lenye kupakwa uturi, lenye kupakwa mafuta. Kwa kipengele hichi cha darasa ya 15 kuna vitu vya muhimu sana kwa wanawake. Jambo la kwanza, navaa, inajuzu kuvaa abaa. Abaa ni kitu gani? Wanachuoni wanasema al-abau, abaa nasema kisaun aridun, ni nguo pana au kitambaa kikubwa, yalbasu fauka thiyabi, huvaliwa juu ya nguo nyingine. Kwa maana unavaa nguo za kawaida kama mwanamke, alafu inakuja hilo abaya juu. Nasema kisaun aridhu, hiyo abaa hiyo ni nguo pana, yalbasu fauka thiyabi, huvaliwa juu ya nguo nyingine. Anasema mithlul joho, mfano wa joho. Yani abaa ni mfano wa majoho. Sasa majoho wale watu wa zamani unajua majoho ilikuwa ni special, ni mavazi mazito na yenye thamani na ya kifahari wanaovaa wanaume pindi kama siku ya Idi, siku za Ijumaa, kwenye hizo maharusi, yanaitwa majoho. Yaani ni nguo kubwa, kwa maana na joho yenyewe hauwezi kulivaa hivi hivi pasi na nguo nyingine ndani, sijui unaelewa eh? Yaani mfano wake, yaani ndio kwenda siku ya harusi ile umevaa joho tu, sio? Yaani haiwezekaniki. Kwa hiyo lazima atatanguliza kanzu, atatanguliza vitu vingine, atavaa suruali nini, kila kitu, matisheti, alafu joho kwa mwisho atafuatia. Na mfano wa abaya kwa kina mama, kwa maana atatanguliza ya madera, ile nguo zote zile ambazo zinastahili za kawaida zile anatanguliza, alafu litakuja juu. Sasa ndio hicho kinachoelezewa hapo. Lakini kwa sharti ilo abaya liwe pana, jambo la kwanza, na itafaa kulivaa abaya pamoja na mtandio, lakini kwa mtandio ambao utastiri kifua pamoja na mabega, upande wa mbele na upande wa nyuma. Na pia liwe ilo abaya lisiwe zina. Kwa hiyo mtandio anasema hautafaa mitandio ambayo ima ikawa mtu kajifunga kichwani au kajifunika, lakini sehemu za mabega zinaonekana, sehemu za mikono zinaonekana, sehemu ya shingo inaonekana.
Hiyo iruhusiwi mtandio wa aina hiyo. Lakini mtandio ambao huo ni mkubwa, ambao utafanyaje, utastiri mikono pamoja na sehemu ile yote ile ya shingo, kwa sababu kuna abaya huko itakuwa limenini, limekava. Hiyo nafanyaje, inafaa, lakini lisiwe lo abaa ni lenye mapambo, lenyewe ni mapambo, likawa lina maua maua, lina waka, lina meremeta, hapa rangi nyingine, hapa rangi nyingine, hilo litaruhusiwa maabaya ya staili hiyo. Au likawa ni jepesi ambayo yaonyesha, hiyo pia itaruhusiwa. Au likawa limepakwa uturi, yani perfume, mafuta, mtu ananukia, abaya ananukia, hilo litaruhusiwa kuvaliwa abaya ya aina hayo. Ikifuata masharti wanaruhusiwa, na maana juu ya mambo hayo. Limeenda kinyume na masharti, basi hiyo itaruhusiwa, na lifunike upande wa mbele na upande wa nyuma, katika mabega yote ile inashushia hayo huo ushungi huo ambao unakusudiwa. Sasa hivi kuna mabaya ya mafasheni. Sasa haya sisi hatuiti, tunaita kama nguo za kiuni tu. Abaya limepasuliwa, abaya liko wazi lote kama joo la mwanamume vile, kuanzia mbele hadi chini hadi juu, lina vifungo, au lote limepasuliwa, au lote jepesi, mwingine lina mbana, linaonyesha tafasilu waljismi, yani mikato ile ya mwili inaonyesha. Hayo ni haramu, wataruhusiwa kuvaa mavazi aina hayo. Kwa hiyo wao wanawake wenyewe huko wakiyakuta huko madukani wanaweza kununua. Kama wewe mwenyewe hujasimamia, kwa hiyo atalitinga hilo. Kwa hiyo alijalishi lina marembo, alijalishi limembana. Kwa hiyo takiwa usimamizi katika upande huo na elekezi sometime lazima ziwepo. Maana utatoa maelekezo mwenyewe, ununua ununue. Kauza ufuta wake. Alafu ambia kanunua ile aina fulani, sio? Sijui kama mtakuwa mtaelewana. Huo mfumo huo unanunua na mwenyewe unachangia baadhi ya misimu. Wakati mwingine ule uhuru kwa sababu wanajihudumia wenyewe, mwingine unakuta wanashindwa ni ile maelekezo ya msingi, kwa sababu yao ni mambo ya wajibu juu yako. Sasa na yeye sio la wajibu, kwa nini navaa ndani tu? Sasa ukitoka yeye anavaa nje. Nenda dukani tu. Sasa ulishatoka nje. Kwa hiyo takiwa sisi wasimamizi tumesoma lengo hili ili kuwasimamia hao jamaa zetu. Darsu sadisa ashara, somo la 16. Anasema kashful wajhi muharramun, kuweka wazi uso ni jambo lenye kuharamishwa. Kashful wajhi muharramun, ukashifu uso, kuweka wazi au kuufunua uso ni jambo lenye kuharamishwa. Angemalizia indal ajanibi, mbele za watu kando. Angemalizia na hapo angeafunga, ndio ibara ingelifanyaje, ingelitimia. Umeelewa? Sababu kuweka wazi kwa mbele ya ndugu ambao ni haramu, yani ni haramu wewe kukuoa, inafaa. Sijui unaelewa? Kwa kaka, kwa mjomba, yani watu nyumbani, baba, mkwe, huyo anaruhusiwa na maana ni kuweka uso, yani kuweka uso wazi, kukashifu uso wake. Lakini kwa watu wa kando ndio wakusudiwa hapo. Sasa ingeafunga hapo ingelikuwa mambo yangeumana zaidi. Kama hujafunga basi unaweza kaweka kwa faida. Ili pengine yeye mwenyewe anaelewa, unajua pengine unaelewa. Ehe, kwa hiyo yeye usijiongeza hapo, mbona nimeacha hivi hivi tu. Dalilu kauluhu ta'ala, na dalili ya kauli yake Allah mtukufu aliposema, ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, semeshwa mtume, ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, kulli azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake au na kina mama wa waumini wake wa Waislamu hao, yudenina alaihin, wateremshe juu yao, min jalabibihin, mashungi yao.
Ayuhan nabiyu, ewe nabii, kulli azwajika wa banatika, waambie wake zako, ni amri hiyo, na waambie watoto wako wa kike, wa nisail mu'minin, na waambie wawake wa waumini, yudenina alaihin, wateremshe juu yao, min jalabibihin, majilbabu yao au mashungi yao. Kwa nini? Sema dhalika, jambo hilo, adna, lipo karibu zaidi. Dhalika, jambo hilo ndio la kuteremsha hizo za kujifunika mashungi. Adna, lipo karibu zaidi, an yurafna, kufahamika wanawake hao kuwa ni waungwana wenye kujistiri. Yani kuna maneno yanakuwa yanazidishwa kwenye tarjama. Dhalika, lipo jambo hilo lipo zaidi. Dhalika adna, jambo hilo la kujistiri lipo karibu zaidi. An yurafna, kuwafahamu au kujulikana wanawake hao kuwa wao ni wanawake huru wenye kujiheshimu na si watumwa, wanakusudia wanawake waungwana. Fala yuudhaina, hawataudhiwa au hawatabughudhiwa. Fala yuudhaina, wala hawatokerwa, kwa maana yake wakijistiri, umeelewa, wakajifunika wakajistiri, watapopita kwa mitaani, basi wao hakuna wa kuwakera, hakuna wa kuwaudhi, kwa sababu wao wamefanyaje? Wamejistiri. Kinyume na hivyo, ina maana kama hawajajifunika, hawajajistiri, yani kukerwa lazima watafanyaje? Watakerwa. Umeelewa? Na mfano mdogo tunajua tu, mtu avae tu kidela chake pengele pengele, basi utakuta vifyenga vingi mtaani. Na kwa sababu wewe ushamwona mwenye alivaa jilbabu akapigwa ya kifyenga. Si, hamna, sijai kuona, sijai kuiona aina hiyo. Lakini hao wengine hata kama mama mzima ana miaka 30, miaka 50, mama nitilio, tunaona unavyoitwa mtaani. Kama hajistiri basi vifyenga vinamuhusu. Wengine mtoto mdogo tu, pengine mjukuu, makamu wa kumzaa, lakini kutokana alivyovaa, yani kwa sababu si ya heshima, basi na watu nafanyaje? Ataudhiwa, na maana kwa namna yoyote ile, hata mwenyewe kawapendi. Lakini kama alijistiri, tuje kuona, tuje kushuhudia hivyo, ila tu wanasema tu kwa siri siri, na wenyewe wanaogopa. Hawa jamaa wajifunika, hauna kijoto eh? Hauna kijoto, yani kwa chini chini. Sasa mwenyewe anapita, anaambia mwenyewe, hiyo unaweza kupumua eh? Wenyewe tu, unaweza kupumua yule. Ajifunika mwili mzima. Yaani hivyo tu. Lakini akipita mtu kujifunika kwenye makundi ya watu, kwa wanaume hata kwa waovu, basi atakaa kimya na hawezi kuleta jambo lolote. Kwa sababu ya nini? Ya hilo jambo hilo lilotajwa, kwa sababu hiyo aya hapo inakuelezea dhalika adna, jambo hilo lipo karibu zaidi, an yurafna, kufahamika kwamba hao ni wanawake huru wenye kujiheshimu. Fala yuudhaina, hawataudhiwa wakifanya hivyo, wakijistiri hawataudhiwa. Na endapo kinyume chake, ikiwa hawajistiri, lazima watafanyaje? Wataudhiwa. Al-Ahzab aya 59. Wakala taala, na akasema Allah mtukufu, wa idha saaltumuhun, na pindi mtakapowaomba au na pindi mtakapowauliza. Maana yote neno saala inaitamili kuomba na kuuliza, yote na maana kwenye rudi moja itatazamika na sentence ya maneno na wakati mwingine mote inaitamili kuanzia mwanzo wa sentence hadi mwisho wa sentence. Wa idha saaltumuhun, na pindi mtakapowaomba hao wanawake, wanakusudia wanawake wa Mtume, hiyo ndo asili. Mataan, kitu chochote kile, mataan, kitu chochote kile, fasaluhun, basi waombeni wanawake hao, min warai hijab, nyuma ya stara, yani nyuma ya panzia. Tumeelewa? Dhalikum, asema kwa sababu Jambo hilo kwenu nyinyi wanaume, dhalikum, kwa sababu jambo hilo kwenu nyinyi wanaume, atharu likulubikum, lenye kutoharisha zaidi nyoyo zenu nyinyi wanaume, wa kulubihin, na nyoyo zao hao wanawake. Jambo hilo la kuwauliza nyuma ya panzia kitu chochote kile, au ya kuomba kitu nyuma ya panzia, yani wamejistiri, jambo hilo inakuwa ni kutoharika zaidi kwenu nyinyi, nyoyo zenu na nyoyo zao. Hawa wanaambiwa wake wa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa watu wenye kujistiri, watu wenye kujiheshimu. Kauli inaonyesha hivyo azwaju nabii, lakini mazingatio ni ile umumu asaba kwamba wote wakisemeshwa wake wa Mtume, kwa sababu na hapa aya juu imesemeshwa na wanawake wa waumini wote. Kwa hiyo wanawake wote wa Kiislamu kwa ujumla wake. Sasa hapo kwa wanauliwa aya hiyo kwa naambia maswahaba kwamba watapowataka kuwauliza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuomba kitu, basi watakiwa wawaombe nyuma ya panzia, yaani si mubashara wanawaona. Kwa nini? Kwa sababu ya utoharikaji. Ikiwa mfanya hivyo itapelekea nyinyi nyoyo zenu mzitoharike, yani zitoharike. Ina maana kinyume chake, ikawa mwaombe nyuma hijabu, nyuma ya panzia, basi itapelekea na maana pengine kupelekea uovu, kufanya ufisadi, sababu wamuona. Kuna watu kuna tashwishi zile baada ya kumjua, kwa sababu watu wengine maradhi yao wasione kitu, wasione mwanamke. Kwa hiyo yoyote yule, hata kama mke wa mtu yeye atampenda tena zaidi. Kwa hiyo kule kujistiri kwake wakati mwingine itakuwa ndio salama baadhi ya wanaume wenye maradhi. Hawa wanawake wa Mtume wamehifadhiwa, sio na sheria. Sasa vipi na maana kwa Mtume wanaambiwa wajistiri nyuma? Je, wanawake zetu nakuwaje? Ndio aula zaidi maana. Ikiwa wanawake wa Mtume wana hifadhi ya Allah, sasa vipi wanawake zetu? Yaani kwao kujichunga, kujistiri kule ndio zaidi, lakini wanawake zetu wanajiachia zaidi, yaani kinyume nyume. Sasa kama vile wana nguvu nyingine, yaani kama vile Allah hapo kuna ulinzi mwingine wa ziada wanavyojiachia mbele za wauza vigenge humo, wauza nyanya sokoni humo, wauza nyanya hata pia tena wanawake maalum, we mathna yangu wangu, yani lugha rahisi rahisi tu. Sasa akiona sura je, sura je iona sema mathna, akiona sura je sikwambii wale ambao wanakumbatiana wanamshika mkono kabisa, anaondoka naye, twende kwa kupimia chochoroni nini hapo, tangawizi, sio? Kwa hiyo hilo takiwa lifahamike katika upande huu. Kwa hiyo kujistiri maslahi yake yanarudi kwetu wenyewe. Haya, endelea tena mbele. Hapo kuna maelezo mengi wanachuoni, sijagusa hata elezo moja. Anasema fil mas'alati khilafun yasirun, katika masala haya kuna khilafu ndogo. Masala gani? Masala gani? Ya kujifunika uso kashful wajhi hiyo, yani kuweka wazi uso au kujistiri au kujifunua. Wa fil mas'alati, na katika masala haya khilafun yasir, kuna khilafu ndogo. Walakinna rajiha, lakini kauli yenye nguvu huwa alwujubu, ni jambo la nini? La wajibu. Kujifunika sura, kujistiri sura ni katika jambo la wajibu. Haya, asema lakini yajibu an ta'lami, inapasa kufahamu mwanamke huyo annahu qad jamaa alulama, qad ajmaa alulama, afahamu mwanamke huyo, ni wajibu afahamu mwanamke huyo kwamba masala hayo wameafikiana wanawachuoni au wamekubaliana wanawazuoni ala man'i almar'ati, Juu ya kumzuia mwanamke min kashfi wajhiha, kuweka wazi uso wake, la siyama, na haswa haswa, yani ule uwajibu unazidi. Ukiona neno hilo la maana linatia taukidi, la siyama, haswa haswa, yani ule uwajibu unazidi, unakuwa mkubwa zaidi. Inda kathratil fusaq, mbele ya wanaume waliokuwa waovu zaidi, mbele ya wanaume waovu ule wajibu wa kujistiri ndio unakuwa mkubwa zaidi kuliko mbele ya wanaume wasiokuwa waovu. Zinaeleweka hiyo? Kwa hiyo wanachoona kuna ijmaa ya ulama kwamba wamemzuia mwanamke kuwa ni wajibu mwanamke afahamu, na ijmaa imepita hivyo kwamba amemzuia mwanamke ukashifu, asiweke wazi uso wake, na hususwa pale tu mbele ya wanaume waovu kuna zidi na maana kule kustiri, na maana ule uso. Na maana ikiwa kwa kawaida tu wanaume sio waovu, basi kuna uwajibu ule wa kawaida, uwajibu utazidi. Basi ikiwa kuna wanaume waovu katika upande huo, tamjuaje huyu muovu? Wewe mwenyewe atakuwa achukue tahadhari katika upande huo. Wa idha kanat almar'atu, na atakapokuwa mwanamke, kad wada'at masahika azina, ameweka mashedo ya mapambo. Wa in kanat almar'atu, na akiwa mwanamke, kad wada'at, hakika ameweka masahika zina, yale mashedo ya mapambo, wa wajhiha, katika uso wake, yani fi wajhiha, katika uso wake. Fataharimu huna ashaddu, yani uharamu, kuharamisho kama sehemu kama mtu kama huyo au mwanamke kama huyo aliyojipodoa ndio unazidi zaidi. Akiwa mwanamke ameweka yale mashedo, mashedo mnajua, yani marangi fulani kuna makeup alafu kuna mashedo. Mashedo yanapakwa mdomoni na pamoja ana mfano kama mifano ya poda pia, ambao sasa hivi kuna shedo sio sana, ni zipo lakini sio nyingi sana. Wanena kuchinja, mwenyewe anasema amechinja kuku kwa mdomo. Hilo namba moja. Le pili inaingia hadi hizi poda hizi za kubadilisha uso mwanamke. Kuna poda ndio apiga hapa, kigonga pale, kuna viude tu vingi tu vya rangi tofauti tofauti. Una sponge kipiga hapa, kiweka hapa rangi ya kijani, piga hapa, kiweka hapa nyekundu, piga hapa, kiweka hapa jivu jivu. Unakuta mtu mjui wa bluu, huyu wa njano, mweupe au mweusi, yani umjui rangi yake alivyojipodoa. Ndio hayo anaulizwa, akiwa ameweka ameupamba uso wake, umenielewa, kwa mashedo au kwa mfano wa poda, ule uharamu hapo unakuwa ndio unazidi ya kuweka wazi, na maana huo uso, na maana ni lazima, na maana ni yeye ajistiri. Akiwacha wazi, na maana unakuwa ni ule uharamu wake unafanyaje, unazidi. Darsu sabi ashara, utaishia nukta hii sababu bado dakika kadhaa, lakini hapo tukipata muda tutaelezea kipengele hicho na kipengele kinachokuja. Hapo kuna masala mengi pia, kuna kauli za wanachuoni zinukuu, ila sijajua nimeziweka wapi, lakini tazitizama. Darsu sabi ashara, somo la 17, anasema atabarruju au kutembea uchi, wanaita kwa lugha nyingine atabarruju, kutembea uchi au kudhihirisha mapambo, muharramun, ni jambo lenye kuharamishwa. Atabarruju, lakini anaelezea, anaifafanua kwa mwenyewe, anasema wa huwa, hiyo tabarruju, idhharu zina, ni kudhihirisha mapambo. Idhharu zina, kuna zina pasi na ya, Ni uzinifu na pasi na taa huko mwisho. Lakini sema zina ukavuta za kwa ya, alafu neno la huko likaja na taa, hiyo inakuwa ni mapambo. Tabarruji ni nini? Asema wa huwa idharu zina, nako ni kuyadhihirisha mapambo, amama rijali, mbele ya wanaume kando, amama rijali, mbele ya wanaume kando, kama tafaluhu albadhu, kama wanavyofanya baadhi ya wanawake, kama tafaluhu albadhu, kama wanavyofanya baadhi ya wanawake, wanadhihirisha mapambo mbele ya wanaume kando. Sasa ndio anaisema hapo mbele, utajua hapo. Anasema kama tafaluhu albadhu, kama wanavyofanya baadhi ya wanawake, bil mikyaji, kwama kwa kupaka, ni kwa kupaka ma makeup, wal uturi, na kupaka mafuta, wa ghairiha, na mengineyo yasiokuwa hayo, wa ghairiha, na mengineyo yasiokuwa hayo. Ikawa mtu amepaka ma makeup, makeup anapaka wapi? Yaani usoni sehemu gani? Kwenye sura, sio? Makeup wana kitu gani? Na mfano huo unaingilia hapo. Kwa hiyo inapakwa makeup, inapakwa mtu anaja anapodolewa, kwa vile tunavyoona tunavyopodolewa siku za nini, siku za ndoa, kwa kuna makeup. Kwa hiyo mfano wake kama hivyo. Kuna shadow zile rangi za mdomo inakusudiwa nyekundu, na makeup ndio huo mfumo wote wa kujipodoa. Ndio inaitwa Kiarabu inaitwa al-mikyaj. Wal utuli, na kuvaa na manukato, wa ghairiha, na mengineyo yasiokuwa hayo, kanadhihirisha. Wadalilu kauluhu taala, na dalili ya kauli yake Allah mtukufu aliposema, wala tabarrajna, wala tabarrajna, na wala msidhihirishe hayo mapambo, tabarruja aljahiliyati alula, kama wakidhihirisha jahilia ya mwanzo, kama wakidhihirisha wanawake wa jahilia ya kwanza. Wala tabarrajna, wala sidhihirishe mapambo tabarruja aljahiliyati alula, kama wanavyodhihirisha wanawake wa jahilia ya kwanza. Anasema haina mukabala kusema aljahiliyati alula waljahiliyati alukhra, yani hamna, yani hiyo hiyo. Kama ahlaka ada nil ula, hakuna adi, maana ada nil ukhra, hakuna adi nyingine, hadi ile ile tu. Nasema jahilia ya kwanza ipi? Jahilia ya kwanza wanasema ni ile ambayo iliyoanza kutoka kwa Nabii Adam, wanasema wengine hadi Nuh, kwa sababu wametofautiana na chuoni, yani zama walioishi katika kipindi hiko, au kutoka kwa kipindi cha Nuhu hadi kwa Idris, au walitoka hapo hadi kwa Mtume, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema zote hizo ni katika jahiliyatil ula, kabla ya Uislamu. Kwa hiyo walikuwa wale wanawake katika jahilia wanadhihirisha yale mapambo. Wanadhihirisha yale mapambo hayatakiwi kudhihirishwa, wao wanadhihirisha na wanapaka manukato. Sasa hiyo imekatazwa kufanya hivyo, ni jambo iliyoharamishwa. Kufanya hivyo ni jambo lililoharamishwa. Sheikh Saadi rahimahullahu taala kwa kitafsiri yani aya hiyo, kipande cha aya hiyo, sababu aya imeza waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zaka wa atina Allah wa rasula innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Surat Al-Ahzab aya 33. Kwa Sheikh Saadi akawa anatafsiri anasema, ai maana yake wala tabarrajna Tabarruj aljahiliyati alula, ai maana yake nakusudiwa la tukthiranna alkhuruja, haitakikani kutoka kwa wingi hawa wanawake, mutajammilati, hali ya kuwa wenye kujipamba, au mutatajibatin, au hali ya kuwa wenye kujitia manukato, kaadati ahli aljahiliyati alula, kama desturi ya watu wa jahilia ya kwanza, alladhina, jahilia ambayo la ilma indahum wala dini, hawana elimu kwao wao wala hawana dini. Asema fakullu hadha, yote hayo dafiu lishari wa asbabi, yote haya anakatazwa mwanamke huyo kwa lengo gani? Kwa lengo la kuiondosha shari na sababu zake, kwa sababu wakiachwa watu wakadhihirisha mapambo ni sababu ya kupatikanika shari. Wakajidhihirisha wakapaka na manukato, hiyo ni sababu ya kupatikanika shari. Kwa hiyo kuto kudhihirisha, hii ni sababu ya kuondoshewa kwa wao ni shari, sababu kuna watu wengine wakijipamba akaonekanika, basi watu itakuwa ni sababu ya kufuatilia wanaume waovu na wengineo wasiokuwa waovu, wengine wakafitinika. Kwa sababu gani? Sababu ameonekanika namna alivyojipamba. Lakini pia kuna masala ya nini? Masala ya kunukia. Na mwingine mafuta, yani kila mtu anakuwa ukinukia ndio inakuwa ndio shari yake zaidi, watu wakawa wanamfuatilia. Kwa hiyo hayo yote hayo ni katika tabarruj. Lakini hapo pia tutayafunga maneno, kuna kauli za wanachuoni hapo zipo vizuri, naelezea tabarruj kwa ukubwa kabisa. Yaani kiufupi ni hivi, yani kudhihirisha ile mapambo. Wengine nasema kudhihirisha mapambo ambayo haruhusiwi na maana kuyaona isipokuwa mumewe, au hawatakiwi kuyaona wanaume wengine wakati. Yale mapambo hayatakiwi kuonekana ila kwa mumewe tu, alafu mapambo hayo hayo atakawaonyeshe na wengineo. Hiyo inaitwa tabarruja, hiyo imekatazwa. Kuonesha vireni, vikufu, sijui nini, vikuku, imetajwa na maana zote hizo ni haramu kwa mwanamke kuonyesha. Kipini, yote hiyo. Hayo ni nini hayo? Ni mapambo, yani hereni, yani kuna bangili, hayo yote ni nini hayo? Ni mapambo. Na vikuku wanavaa miguuni, yani hivyo vyote hivyo ni katika mapambo. Hayo yote ni hayo ni hususo kwa ajili ya mume. Kama hajaolewa basi watu wake wale wa nini? Wale watu wake ni haramu kumoa, si watu wake wa karibu kama babake, kaka yake, au ni ruhusa kuviona hivi, si mnaelewa? Lakini mtu wa janib hiyo haruhusiwi. Hasa amefika bale, janib anakusudiwa kuanzia bale na kuendelea mbele. Ama watoto wadogo hiyo hawana hukumu katika upande huu, hata ikiwa ajani. Kwa kipengele hiki hapa hiki tutakirejea tena kwa sababu kuna faida nyingi zipo nje ya darasa. Inshallah tukipata muda, na muda pia sasa tumetuacha, kwa hiyo tutakuja kurejea nukta hii kwa ajili ya faida. Kwa hiyo inshallah leo ni Alhamisi, mwisho wa weekend. Leo mwezi ngapi? Leo mwezi 4, sio? Kwa hiyo zibakia siku cha kadhaa hapo kuitimia siku ya kuchinja. Kwa tumeona siku hizo zinaokuja mbele, wiki inayokuja mbele kuanzia Jumamosi hadi kuipata Jumamosi, tumeona tufanyeje, tupate mapumziko kidogo, tutafute Idi wiki yapo. Kuanzia kesho watu watafute Idi, wale wanaume, ama wanawake watakuja, wanaume tutafuta Idi. Kwa na Jumamosi hivyo hivyo tutafuta Idi, japokuwa maisha yetu magumu magumu, hadi kutafuta Idi yenyewe, hadi kupata Idi yenyewe. Kwa kuna wiki moja mzima, tunachoa wiki moja tu inatosha. Umechukua nusu huku za kutafutia Idi, na baada ya Idi pale kuna siku mbili mbele, siku tatu. Jumamosi nyingine tunarudia tena darasani. Kwa hiyo kutakuwa kuna ijaza hiyo ya wiki moja.
Kwamba Jumamosi hii hadi Jumamosi nyingine. Kama Jumamosi nyingine ni siku ya ayamu tashriki, itakuja kuanzia Jumatatu, au unaonaje? Jumamosi ayamu tashriki si ipo inaendelea, ndio inaishia, si ndio hivyo? Ikiwa Idi Jumatano, hiyo ni Idi, sio? Kuna Alhamisi, Jumaa na Jumamosi, sio? Jumamosi bado hii siku ya Idi. Utatazama Jumatatu kwa upendeleo. Siku 10 zinawatosha hizo, zidishe wala kupunguza. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.